Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ninawaambia watumishi wa Mungu, tusomeni neno la Mungu. Hebu angalia kituko ambacho kiko mbele yetu. Mtu anapigwa kwamba hii ni fimbo ya Musa. Watumishi, tutafika kweli? Hebu tujitahidi tusome neno la Mungu ili tuweze kufika mbinguni. Tukilisoma neno la Mungu, tutaelewa ukweli wa neno la Mungu. Tukilisoma neno la Mungu, neno linatakasa. Fimbo ya upako inatoka wapi? Fimbo ya upako ni Yesu Kristo. Fimbo ya uponyaji ni neno la Mungu kupitia imani katika Kristo. Sasa tunachapwa leo, watu wa Mungu. Kwa kweli tutafika tumechoka. Biblia inasema pasipo maarifa watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Hebu kuwa na maarifa juu ya neno la Mungu. Lakini pia mtawatambua watu manabii wa kweli kwa neno. Kristo kama nabii wa kweli hakupiga mtu teke. Kristo kama nabii wa kweli hakupiga mtu fimbo. Kristo kama nabii wa kweli hakuja na mafuta. Kristo kama nabii wa kweli hakuwa na maji. Kristo kama nabii wa kweli hakuwa na chumvi. Kristo kama nabii wa kweli hakuwa na mchanga. Sasa leo watumishi wa Mungu, hebu angalia hiki. Twende ukaangalie kinachoenda kutokea hapa. Mimi ninakuombea mbele za Kristo kwamba uwe na maarifa kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Uwe na maarifa. Hakika uponyaji wetu unapatikana kupitia Yesu Kristo pekee. Uponyaji wetu haupatikani kwa njia ya fimbo kama hizi. Huu ni utapeli, na huu ni ulaghai, na huu ni uchawi, na huu ni uonevu, na huu ni unyanyasaji. Watumishi na watoto wa Mungu, epukeni vitu kama hivi. Someni neno, fungeni mkamuombe Mungu katika siku mbili moja, tafakarini kwa neno. Mungu atafanya kitu kwenu. Kristo Yesu atatenda kitu. Acheni kulagaliwa, acheni kutapeliwa, acheni kuonewa miili yenu. Sio punda nyinyi, hata punda na utaratibu wa kuswagwa. Watumishi, hakuna uponyaji unaopatikana kwa njia ya kupigwa, bali katika maombi. Neno linasema kwamba mtaomba na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watapoza wagonjwa. Sasa hajasema kwa fimbo watapata kuponya watu. Mungu akupe maarifa ya pekee, Kristo akusaidie.